Naam, mwanakalamu, karibu sana katika simulizi fupi ya bahari ya ajabu inayofahamika kwa jina la Dead Sea katika lugha ya Kiingereza au Al-Bahrul Mayyit kama wanavyoiita Waarabu, yani bahari iliyokufa. Bahari hii ndiyo Nabii Musa alipopita na watu wake, lakini pia kando ya ile bahari alipopiga Nabii Musa fimbo yake, sasa kuna hoteli za kifahari na eneo hili limegeuka kuwa kivutio kikubwa cha utalii. Bahari hii ndipo ambapo Firauni na kundi lake walizamishwa na Allah humo. Mbali na hayo, bahari hii ndipo ambapo pia watu wa Nabii LUTI waliadhibiwa na Allah. Bahari hii inapatikana mashariki mwa Jerusalem na eneo hili lipo mita 1300 kutoka usawa wa bahari. Ndiyo eneo lililo chini kuliko yote duniani. Bahari hii ambayo imekuweko miaka na miaka, na kuna hadithi nyingi pia zikihusisha uwepo wa bahari hii tangu enzi za Nabii Daud na Nabii Lut. Bahari hii imekuwa ikiwashangaza wengi waliopata kuifahamu. Ni bahari ambayo haina eneo kubwa kama ilivyo bahari nyingine. Eneo lake lote kwa upana ni kilomita 17, wakati urefu wake ni kilomita 70. Hali ya hewa ya eneo hilo ni joto kali na ukame. Katika maajabu makubwa ya bahari hii, hakuna mtu yeyote anayeweza kuzama hata kama hajui kuogelea, na pia hakuna chochote kinachoweza kuzama. Kila kitu ukikiweka kinaelea, ambacho si kawaida ya bahari. Bahari hiyo ambayo pia huitwa Salt Lake, yani ziwa la chumvi, ni bahari ambayo maji yake yana kiwango kikubwa sana cha chumvi ambacho ni mara 8.6 zaidi ya yale yaliyomo katika bahari ya kawaida. Kitu kikubwa kinachoshangaza katika bahari hiyo, hakuna kiumbe yoyote anayeishi, na hii inatajwa ni kwa sababu ya wingi wa chumvi iliyopo, hali ambayo inapelekea viumbe hai kushindwa kuishi ndani yake, na ndiyo maana ikaitwa bahari iliyokufa. Wingi wa chumvi uliopo katika bahari hiyo si tu kwa wadudu na wanyama kushindwa kuishi, bali hata mimea haiwezi kustawi katika maji hayo. Kwa mujibu wa wataalamu na watafiti wa elimu ya bahari, husema kuwa kuna aina moja ya uyoga unayoitwa microbio. Huo ndio pekee unaoweza kuonekana kuota hapo, na idadi ndogo ya bakteria pia hupatikana hapo, pamoja na mambo mengine yaliyopo hapo. Lakini wingi wa chumvi uliopo katika bahari hii unaweza kupungua endapo tu kama ikitokea mafuriko. Bahari ya chumvi inaweza kupungua kidogo chumvi yake kutoka kawaida yake, sio kwa kiasi kikubwa, bali ni asilimia 35 hadi 30 au chini ya hapo. Katika mambo muhimu ambayo unapaswa kuyajua mwanakalamu katika bahari hii, ndiyo eneo lenye kina kirefu zaidi duniani. Watalii hutembelea bahari hii kwa wingi kila mwaka, na wengi kati yao hununua kisado cha matope yaliyo kando ya bahari hii kwa shilingi 70,000. Bwana we, haya yanatajwa kuwa ndiyo matope ghali kuliko yote duniani. Matope haya yamejaa madini mbalimbali ambayo hufanya ngozi kuwa nzuri. Jamii kubwa ya watu wanaishi katika maeneo hayo, lakini watu wa jamii hiyo huamini maji hayo ni tiba ya maradhi mbalimbali, hasa ya ngozi, jambo ambalo kitaalamu hakuna ithibati ya kutosha. Mwanakalamu, Hizo ndizo dondoo chache kuhusu bahari iliyokufa. Asante kwa kuwa nami. Jina langu ni Salma Mzungu.